Sasa tunafahamu sasa hivi liko zoezi la uchaguzi kwenye chama cha mpira wa miguu nchini, na kama mnavyojua toka tarehe 8 mwezi huu wa 6 umetangazwa uchaguzi na tayari watu wameshaanza kuchukua fomu. Sasa kumekuwa na changamoto mbalimbali kutoka kwetu sisi wanasiasa na wengine, na sisi tulitamani sana kuona tunaacha hiki chombo huru ambacho kinafanya uchaguzi wake kwa mujibu wa katiba na sheria za FIFA, CAF pamoja na vyama hivi vya nchi wanachama vinafikia malengo ambayo yamekusudiwa. Na moja ya changamoto tunayoiona ni kwetu sisi wanasiasa kutaka kuingilia mchakato huu na kuhakikisha kwamba aidha kwa namna moja au nyingine usifike kule ambako umekusudiwa. Tamani sana kuona kwamba chama hiki huru cha mpira ambacho kina wakala wake kinafanya chaguzi zake kwa uhuru na haki kwa kuzingatia katiba na sheria zake, na tumeona taratibu zote ziko vizuri, na nimesema nilianzisha hili kama mnavyotuona hapa, sisi sote hapa ni wana michezo, lakini tunatamani sana sasa ili tuweze kusikilizana vizuri na hatutamani sana kuona sisi kama wanasiasa na serikali inaingia kwenye jambo hili.
Sisi ni wawakilishi wa wananchi, na moja ya vitu ambavyo tunajua nchi yetu ina wapenzi wengi na wadau wengi ni swala zima la michezo, hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunatamani tuone mpira wetu unaendelea kusonga mbele. Huko nyuma tulikotoka tangu ukiwa chama cha mpira wa miguu wakati ule FAT mpaka tumekuja TFF na hata kwenye vilabu vyetu vingi vya nchi hii kumekuwa na mivutano na michukano mingi sana ikiwa inatokea na ambayo inasababisha kurudisha mpira wetu nyuma. Sasa tumeona yako malalamiko ambayo yameibuliwa na baadhi ya watu wakiwemo na wengine ni viongozi wenzetu, wanasiasa wenzetu. Sasa tulipoyaangalia, tukayatafakari, tukayasikiliza, tumeona kwamba hatuoni kama ni wakati sahihi kuruhusu vitu vya namna ile vikaendelea. Milumbano hii, malumbano haya, mivutano hii ndio inarudisha nyuma mpira wetu. Kumekuwa na hoja nyingi. Kwa mfano, watu wanalalamikia kwamba kuna mgombea ameenda kutafuta endorsement, amekosa watu wa kumdhamini, mtu amechukua fomu, sijui amejaza, amepata wadhamini ndani ya siku moja. Na ni mambo ambayo tukiyaendekeza sana yatatuvurugia mpira wetu, yatatuharibia chama chetu. Sisi wote tunajua kwamba swala la endorsement ni swala la kisheria. Ni utaratibu upo kwenye TFF, lakini pia CAF utaratibu upo, lakini pia na FIFA. Na sio kwenye mchezo tu, hata kwenye vyama vya siasa jambo hili lipo. Na endorsement ni dhamana. Dhamana ni mali ya yule anayetaka kudhamini, sio mali ya anayetaka kudhaminiwa. Kwa hiyo ni uhuru, kila mtu ana uhuru wa kudhaminiwa.
Uzuri wanasheria hapa wameliweka vizuri kabisa, na mimi ninachosisitiza tu ni kwamba sheria, kanuni na taratibu za kuendesha mpira duniani na Tanzania zifuatwe. Kama kuna sheria zimevunjwa kweli, tunaweza kuanza kuzungumzia hapo, lakini swala kwamba mtu ameenda amedhaminiwa mikoa yote, ambacho ni kitu cha hiari ya wanaomdhamini, sio hoja ya msingi. Na nafikiri watu wanaoingilia masuala ya kimichezo wawe na consistency basi. Kama ambavyo alisema Mnzava hapa juzi, hapa kuna mechi iliahirishwa kwa masaa 2, zilipigwa kelele kweli kweli kwamba bwana, serikali haitakiwi kuingilia masuala haya. Na leo swala linapokuja kwamba watu wamebanana katika mbinu za uchaguzi, inatakiwa serikali iingilie. Tena serikali hii hii iliyokataliwa na watu hawa hawa wiki 2 tu zilizopita isiingilie masuala ya michezo. Nachosema ni kwamba hili sio jambo jipya. Kwa mfano swala la kudhaminiwa, uchaguzi wa FIFA wa mwaka 2019, Infantino alipita bila kupingwa kwa sababu ya kudhaminiwa na nchi zote wanachama. Kwa hiyo kukawa hakuna endorsement kwa mgombea mwingine tena.
Lazima tuelewe kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao unabeba hisia za mamilioni ya watu duniani, hata kwetu Tanzania, hata kwetu Kigoma. Sasa juzi mmesikia shabiki mmoja ametoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa mguu kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi. Sasa pamoja na kwamba unabeba hisia kali za watu duniani, lazima administration yake au kudili nao tutumie akili, lakini pia tusimamie zaidi kwenye kanuni, kwa sababu kwenye hisia kali kila mtu wakati mwingine anaweka kanuni pembeni, anaenda kwenye hisia kali. Sasa mpira kama nilivyosema wenzangu ni mchezo ambao una chombo chake kinachogovern ambacho kiko huru, ambacho kinaongozwa na kanuni. Sasa tukisema tuanze kuingilia tunakuwa tunapotea njia. Kwa lazima kanuni zisimamiwe vizuri.
Tukisema twende kwa hisia, basi kila mtu atavutia upande wake, kila mtu atataka mawazo yake, alafu mwisho wa siku tutaenda kuvuruga na hatimaye tutakuwa ni kituko duniani, kwa maana kwamba wanasiasa na serikali itakuwa imeingilia mpira bila sababu zote za msingi.